Nina furaha kubwa mno kwamba leo nimeshuhudia kwa macho yangu jinsi gani vijana hawa walivyoamua, halafu walivyopendeza bwana. Inatisha, inafurahisha. Lakini kubwa zaidi kwa upande wangu ningependa kusema hivi ifuatavyo. Leo mmepata vyeti, yani vyeti vya uthibitisho kwamba mko pamoja, mke na mume. Tafadhali mkumbuke kwamba hati hizo hazina expiry date. Hamna expiry date pale. Wewe nenda, wamesema tu tarehe ya kuoana ni hii, lakini siku ya chana hamna mle. Msituletee mambo ya ajabu mbele ya safari. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba katika maisha yenu, nimeona hapa bibi na bwana mmecheza dansi. Tusisikie, tusiambiwe kwamba kuna ukorofi korofi huko. Lazima mshikamane mikono miwili. Dunia hii ngumu, lakini lazima mshikamane. Na katika kushikamana mpendane. Katika kupendana mtafahamikiana na mtafanikiwa katika maisha yenu. Kwa hiyo ombi langu mimi kwenu nyote, mabibi na mabwana, na nawaambia si mara yangu ya kwanza, nimewahi kuambia kwamba kama mnataka kugombana na kuachana, basi itisheni pati kama hii ya leo. Kama mnaachana, pelekeni kadi, tuambieni kabisa leo tunataka kuachana, alafu sisi tutakuja kuzungumza huko huko kwenye kikao chenu. Tunachotaka kusema ni kwamba hatutaki kusikia habari ya kuachana, tunataka kusikia habari za kupendana, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupende baraka zote. Amina. Asanteni sana.
MC Kato Kisha baby.